Kwa mara nyingine tena katika ukurasa wa mapenzi, karibu tuweze kuzichambua kurasa kwa pamoja. Ila katika video kuna daktari ambaye anaelezea baadhi ya magonjwa na jinsi ya kuyatatua. Kwa hiyo ukiwa kama ni mwanaume ambaye unasumbuliwa na matatizo basi ya kukosa nguvu za kiume, unaweza ukampigia simu kupitia namba zake ili aweze kukupatia matibabu. Na katika kurasa zetu leo tutaelezea matukio muhimu ya kufanya pamoja mkiwa kama wapenzi. Kwa nini? Kwa sababu ni matukio ambayo yanatija na ni matukio ambayo mazuri, kwa sababu yanaongeza nguvu ya mahusiano, yanaongeza kasi ya kupendana, pia yanaongeza uwepo wenu ule wa pamoja. Watu wengi ambao wako kwenye mapenzi ama wako kwenye ndoa, si watu wote ambao wanapata nafasi ya kuenjoy na wanawake zao ama na wanaume zao. Mara nyingi sana unakuta watu wanaishi kwenye ndoa zao, lakini kuna vitu wanatamani kuvipata ila wanashindwa kuvipata. Kwa nini? Kulingana na wanaume ambao wanaishi nao. Sasa kuna matukio muhimu sana unatakiwa kuyafanya ukiwa na mwanamke wako ama na mwanaume wako. Kwa nini? Kwa sababu yanaongeza nguvu na usamani katika swala la mapenzi ama katika swala la mahusiano. Japo wengi ni vitu ambavyo wanavipuuzia, hawavifanyi, lakini ni vitu ambavyo vinatija sana. Matukio hayo muhimu, la kwanza ni kula chakula pamoja. Kuna watu wengi sana wameolewa lakini hawapati muda wa kukaa pamoja, hawapati ule wakati wa kula pamoja. Katika vitu ambavyo vinaongeza kasi ya mahusiano ni vitu vya kufanya mkiwa pamoja. Sasa utakuta labda mko mnaishi sehemu moja, nyumba moja, alafu kila mtu anakula kivyake. Kwa hiyo itafika wakati labda ikatokea mwanaume anataka kula pamoja na mke wake. Mwanamke hawezi akajua mume wangu anakula chakula saizi gani, kwa sababu hawajawahi kupata nafasi ya kula pamoja ili amjue mume wake labda anapenda chakula gani, akila chakula gani anavutiwa zaidi. Hakuna hilo. Kwa nini? Kwa sababu hawali pamoja. Na matukio ambayo ya kula pamoja huwa ni matukio ambayo kwanza yanaongeza ujasiri wa mpenzi. Ujasiri kiasi gani? Kwa kuamini kwamba yuko sehemu salama, yuko na mtu sahihi kwenye maisha yake. Hivyo kama wewe ni mtu ambaye uko kwenye mapenzi, uko kwenye mahusiano na hata siku moja hujawahi basi kukaa meza moja ama kukaa jamvi moja kula chakula na mpenzi wako, basi unatakiwa kubadilisha mwangaza wa maisha yako kwa ajili ya kuwasaidia, ili wakati mko kwenye mapenzi inaongeza usamani, inaongeza ile huba na inaongeza mtu kujua kwamba niko na mwenzangu ananihitaji na kunipenda. Kwa sababu swala la kumkwepa kwepa mpenzi wako, hutaki kula naye pamoja, ni swala ambalo linaashiria vitu vibaya. Sasa kama hauna muda wa kula chakula pamoja, je, utakuwa na muda wa kufanya nini ukiwa pamoja na mpenzi wako? Kwa hiyo tukio la kula chakula pamoja na mwanamke wako ama mwanaume wako ni tukio ambalo muhimu sana na litaongeza kasi yenu ya mapenzi ama kasi yenu ya mahusiano. Kwa hiyo lifanyeni kadri ambavyo mnaweza, kwa sababu ni tukio zuri sana na ni tukio ambalo linawafanyaga wanawake wengi wanakuwa na hali ile ya kujishaua kwa wanaume zao, kuwaonyesha mahaba na kujua kwamba kweli nipo kwenye ndoa, kwa sababu mwanaume ana play part yake ama mwanamke ana play part yake. Kuna wakati wanawake wengine wanaangalia movie, wanaona watu wanavolishana mezani, wanatamani. Kwa nini? Kwa sababu wao hawapati hiyo nafasi ya kulishwa na wanaume zao ama wanawake zao. Kwa hiyo Tunatakiwa kubadilika mkiwa kama wapenzi, kwa sababu hili tukio ni muhimu na linaleta ladha katika swala ya mapenzi. Tukio lingine ni tukio la kuoga pamoja. Haina maana kuwa mpo kwenye ndoa ama mpo kwenye mahusiano alafu majukumu ya mwanamke wako unayafanya wewe mwanaume, ama mwanamke anapotaka kufanya majukumu yake mwanaume unakuwa mkali, hutaki mwanamke aweze kufanya lile jukumu lake ambalo limemsababisha yeye kumweka ndani ya ndoa. Jukumu la kuoga pamoja ni jukumu ambalo hata wakati mwingine linasaidia kumfanya mwanaume awe mwanaume msafi, kumfanya mwanaume awe ni mwanaume ambaye ana hadhi, kumfanya mwanaume awe ni mwanaume ambaye ana mvuto, kwa sababu watu wanaoenda kuoga peke yao sio watu ambao wanapata muda wa kujisugua. Imagine mwanaume anakwenda kuoga, mgongoni anamsugua nani? Kwa hiyo mwache mwanamke afanye majukumu yake. Unakwenda kuoga, mkabidhi vifaa mwanamke wako ama mshike mwanamke wako, mkaoge wote, anakusugua, mnasuguana. Ndivyo maisha ya ndoa ama maisha ya mapenzi yalivyo. Lakini unakuta mtu ana mwanamke wake amemuoa, ila ikifika muda wa kuoga kila mtu anaenda kuoga kivyake. Sasa hii haiwezi kuleta mapenzi, haiwezi kuleta mahusiano mazuri mkiwa kama wanandoa ama wapenzi, kwa sababu mnakwepana, na kukwepana ndo hivi kwenye yale matukio muhimu ya kushare pamoja na mwanaume wako, kushare pamoja na mwanamke wako, unakuwa ni mtu ambaye labda unajifanya uko bize au unajifanya ni mtu ambaye hutaki kushare vitu na mwanamke wako. Kwa hiyo inaweza ikawa mbaya zaidi kwa mwanamke, kwa sababu anaweza akaathirika kisaikolojia. Kwa nini mwanaume wake ni mwanaume ambaye anamkwepa, au kwa nini hutaki kuoga naye? Kwa hiyo ogeni pamoja kwa faida yenu wenyewe, kwa sababu hata swala zima la maandalizi ya kufanya tendo wakati mwingine huwa yanaanzia bafuni, kwa sababu unaweza ukakuta wengine wakitoka kula wanaingia kuoga, wakiingia kitandani wanakosa zile nguvu tena za kuendelea na tendo. Kwa hiyo kama ni watu ambao wanakutana bafuni, basi ni maboresho katika swala zima la kufanya mapenzi. Kwa hiyo jitahidini sana kuwa mnaoga pamoja ili mtengeneze memory za pamoja. Na kitu kingine ni kufanya ibada kwa pamoja. Inaweza ikawa sio lazima sana, lakini ni muhimu kama ni wanandoa ama kama ni wapenzi kufanya ibada pamoja. Ibada ni kuombea familia yenu, kuombea mahusiano yenu na kuombea mahitaji yenu ambayo mnahitaji kwenye mahusiano. Kuna mahusiano mengine huwa yanaenda vibaya kwa sababu wenye mahusiano hawapati muda wa pamoja wa kushiriki kwenye maombi na kuonekana kwamba wao ni wahitaji, kwa sababu Mungu pia anawasaidia watu ambao wanahitaji. Kwa hiyo mapenzi na ibada ni vitu ambavyo vinaendana sana. Kwa hiyo huwezi kukaa kwenye mapenzi kama haufanyii ibada mapenzi yako, inaweza ikawa ni uongo. Kwa hiyo jitahidini sana kufanya haya matukio kwa pamoja, kwa sababu yatawasaidia vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa tija kwenye maisha yenu.